Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limefanya mafunzo maalumu ya kujiandaa na udhibiti wa matukio ya uhalifu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Akizungumza katika uwanja wa Mabatini wakati wa kufunga mafunzo ya utayari yaliyofanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja na kujumuisha askari zaidi ya 500 kutoka wilaya zote za mkoa huo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, licha ya kuwataka askari kuzingatia mafunzo waliopewa kuelekea uchaguzi, amesema matarajio ya jeshi la polisi mkoani humo ni kuona uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu. Kwa upande wake, mkuu wa operesheni mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Alois Nyantora, amesema mafunzo hayo ya utayari yana lengo la kumwezesha askari kuwa na utayari, ujasiri, umahiri, weledi na ukakamavu wa kumudu ili kufanya majukumu yao ipasavyo. Mbali na mafunzo ya medali za kivita, pia askari hao wamefundishwa mafunzo ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024.
Yapo majukumu yetu ya msingi sisi kama askari wa jeshi la polisi. Kabla ya uchaguzi mmefundishwa namna ya kusimamia mazoezi yote yanayoendelea. Tumefundishwa pia uchaguzi umemalizika kwenye kituo cha kupigia kura. Jukumu la afisa polisi ni lipi? Wakati wa kutangaza matokeo tumekumbushwa wajibu wetu ni nini. Mmepata mafunzo yanayohusu namna ya kukabiliana na ghasia na vurugu mbalimbali katika maeneo yenu.
Aidha, mafunzo haya ya utayari kwa kada ya wakaguzi na askari wa rank and file yalifunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024 na mkuu wa operesheni na mafunzo wa mkoa wa Mwanza SP Alois Nyantora kwa niaba ya afande RPC mkoa wa Mwanza maeneo ya Mabatini.